Ni zoezi la kutoa chanjo dhidi ya korona kwa wahudumu wa matatu, huku katibu wa afya Daktari Lucas Mwove akisema wanalenga wahudumu wa magari ya uchukuzi baada ya serikali kuruhusu magari kubeba idadi ya 100%.
Nafurahia leo ni siku ya muhimu sana. Tumeanza kiwango ambayo tumeamua lazima tufikie watu, sana sana madriver wa matatu, madriver wa Nissans na hata wenye bodaboda na hata wenye tuktuk, tuweze kufikia kuwapatia hii chanjo ya kuzuia ugonjwa wa COVID-19.
Mwove ameeleza wameshirikiana na wahudumu wa matatu kuona hili linatekelezwa, na amewahakikishia walio na hofu kuwa chanjo haina madhara yoyote, huku akiwarai wajitokeze kwa wingi kwa zoezi hili.
Tunawasihi, tunawaomba mkuje mpate hiyo chanjo ndio tuweze kuangamiza huo ugonjwa. Kufikia sasa idadi ya ugonjwa imeanza kwenda juu sana. Hii ndio tunaita fourth wave, na kweli hata tukiangalia numbers za ward karibu zinajaa. Tukiangalia wale watu wa kwa ICU, karibu ICU inajaa, na ndio maana tumesema lazima tufikie kila mtu, awe nyumbani awe kwa stage, aweze kupata hii shindano.
Zoezi hili litaendelezwa kwa muda wa wiki 2 katika vituo vya magari kote Machakos ili kufikia wengi na kuwa eti sio wahudumu wa matatu tu.
Kufikia sasa Machakos County tumepata 24,000 doses na tumepeana kwa hao watu na hakuna madhara yote tumesikia imepea watu. Zoezi hili tumelenga kuendeleza kwa muda wa kama wiki 2 ama kuendelea zaidi mpaka tuhakikishe wenye matatu, madriver na conductors wao, hata watu wa bodaboda, watu wa tuktuk na passengers wale wanahitaji wamepata hiyo huduma. Kwa hivyo hata tuseme ni zaidi ya wiki 2.
Waziri wa afya kaunti ya Machakos pia amesema hili ni pamoja na maandalizi ya kukaribisha kongamano la ugatuzi linalopania kufanyika kaunti ya Makueni wiki chache zijazo.
Ile devolution conference itaandaliwa katika kaunti ya Makueni ambao ni jirani wetu, na tunajua ya kwamba magari ya abiria itatumika sana watu kwenda kwa hiyo conference. Yeah, kwa hivyo hii pia ni mojawapo ya njia tunaendelea kutayarisha kwa hiyo conference kuhakikisha ya kwamba watu wako protected.
Wahudumu wa matatu nao wameunga mkono zoezi hilo kwa furaha, wakisema hilo na mikakati iliyowekwa watakomesha msambao wa gonjwa hili.
Leo tuna furaha sana kwa maana tumeanza hii programu ya kuvaccinate drivers wetu na conductors na vile vile abiria. Huu ni ushirikiano wa watu wa matatu pamoja na Wizara ya Afya Machakos County, na tunashukuru maana zoezi limeanza vizuri katika vituo zetu zote za mabasi within the Machakos County, Mlolongo, Matuu, Kangundo, Tala, Athi River na hapa main base park hapa Machakos.
Baadhi ya wale wamepokea chanjo hilo pia wameeleza hisia zao.
Ningeomba kama kunaweza kuwa awareness ya public address, ikuwe kuna gari inatembea huko venye chanjo ya polio inasemekana, pia na sisi watu wahimizwe, kwa sababu kuna baadhi ya watu wako hapa town na hawajui kuna hii chanjo. Wangetumia tu hiyo kitu ndio iweze kumotivate watu wakuja wachanjwe, na kuchanjwa ni lazima, si hiari, kwa sababu kama unataka uenjoy life ya biashara ama kutoka kwako uende sehemu nyingine, make sure umechanjwa.
Awamu ya kwanza ya kuendeleza juhudi za kukabiliana na maambukizi ya korona haswa katika sekta ya uchukuzi, siku 2 tu baada ya kukubaliwa kubeba hadi 100% ya abiria. Quinton Musyoka, Undugu TV.